Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata John Kandole mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Lwemba kwa tukio la kujaribu kumuua mama yake mzazi aitwaye Regina John Kalinga mwenye umri wa miaka 44 kwa kuweka sumu kwenye chakula kwenye wali na maharage kwa sababu ya kuchukizwa na tabia ya mama yake ya kumtuma na kumpangia kazi nyingi, hivyo kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Adam Mohamed amezungumza na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Linus Venance.
Majina yangu naitwa Linus Venance Nyambwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi. Na ni kwamba yule mtoto baada ya upelelezi kufanyika, upelelezi wa awali, kwa maelezo yake alikuwa anamlalamikia mama yake kuwa anamtesa na kumpiga na kumpa kazi nyingi. Kwa maana hiyo alichukia vile vitendo na hatimaye kuamua sasa kumwekea sumu ili mama yake aweze kufa, ambao bahati nzuri sana kwetu sisi ile tendo aliweza kufanyika, alikufanyika na mama yake bado anaendelea vizuri, na wale wengine wote waliokuwa wamekula kile chakula wakabaki wako salama mpaka sasa hivi.
Na pengine hivi tunavyozungumza, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, mtoto ingali mnaendelea kumshikilia ama kuna utaratibu wa dhamana ambao tayari mmekwishampatia?
Sahihi kabisa, huyo mtoto alikamatwa, lakini kutokana na umri wake imebidi adhaminiwe na wazazi wake kutokana na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo yuko nje ya dhamana mpaka hapo upelelezi unavyozidi kuendelea juu yake.
Kwa kumalizia, labda kamanda, wito wako ni upi kwa wazazi, walezi, jamii kwa ujumla na hata watoto ambao huenda wakati huu wakawa wanakusikiliza, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro?
Ni kuendelea kuwa na malezi salama ya upendo, kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu, tuwapende watoto, tusiruhusu pale panapotokea chuki na uhasama. Maana hapa panaonekana kabisa kulikuwa na uhasama ndani yake. Mtoto hakupewa malezi sahihi, akaamua kujichukulia naye sheria mkononi kile anachokiwazia. Sasa ni jukumu la sisi jamii kuwa na malezi bora juu ya watoto, na watoto watuelewe tunataka nini na Mungu anataka nini, tutafika salama. Watoto zaidi wanatakiwa waijue. Kwa sisi wa Kristo, sijajua madhehebu mengine, lakini kwa sisi wa Kristo tuna amri ile ya nne kwamba mheshimu baba na mama uweze kupata miaka mingi na heri duniani. Ni kitu ambacho tunatakiwa tukizingatia, tuwe na maadili mema. Hata kwenye jeshi la polisi kuna sehemu zinazungumzia maana ya kumheshimu mzazi ili kuiweka.
Ni mwenzangu Adam Mohamed alipopata nafasi ya kuzungumza na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Linus Venance. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema kuanzia sasa wanafanya mikutano nchi nzima kutaka kuungwa mkono na makundi mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kutaka mfumo wa uchaguzi ufanyiwe marekebisho ili uchaguzi ujao ufanyike katika mazingira ya haki.
Mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa nchi yetu, ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, na kwa upande wa Zanzibar ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Zanzibar. Rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye anayeteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mkurugenzi wa uchaguzi na wajumbe wote wa tume ya uchaguzi, na anawateua bila kulazimika kushauriana na mtu yeyote yule, na wote hao anaowateua wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Anaweza akawaondoa kwa mujibu wa katiba. Rais anaweza akawaondoa wajumbe wa tume kwa sababu yoyote ile. Pili, wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya uchaguzi, katika majimbo yote ya uchaguzi ni wateule wa rais. Katiba inasema kwamba rais ndiye mamlaka yao ya mwisho ya nidhamu. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuwafuta katika nafasi zao za utumishi kadri anavyopenda. Kuna mfumo wa uchaguzi ambao kutoka juu mpaka chini umedhibitiwa na rais.
Ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa tuelekee nchini Kenya ambapo muungano unaotawala wa Kenya Kwanza ndio ulio na idadi kubwa ya wabunge katika bunge la taifa nchini Kenya, na hii ni baada ya vuta ni kuvute katika bunge hilo kufuatia uamuzi wa mahakama wiki jana uliosema Azimio la Umoja ndio muungano ulio na idadi kubwa ya wabunge. Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Kufuatia vuta ni kuvute na makabiliano ya maneno ya siku mbili kati ya wabunge wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, hatimaye spika wa bunge Moses Wetangula amesisitiza kwamba Azimio la Umoja ilipoteza hadhi ya kuwa na wabunge wengi bungeni baada ya baadhi ya vyama tanzu vya muungano huo kugura na kujiunga na Kenya Kwanza. Ni hali ambayo ilisababisha Azimio kupoteza ubabe wake bungeni.
1. Wiper Democratic Movement.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesema muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na wabunge wengi kwa jumla ya wabunge 165 ikilinganishwa na 154 wa Azimio la Umoja. Wetangula ameweka wazi kwamba baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 muungano wa Azimio ulikuwa na vyama tanzu 21 na wabunge wengi ikilinganishwa na muungano wa Kenya Kwanza.
Rising from the foregoing, the Kenya Kwanza Coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority.
Kulingana na barua kutoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa niliyopokea ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja una wabunge 154 huku ule wa Kenya Kwanza ukiwa na wabunge 165.
I have not received order. Order. I still have a little more to go.
Na kwa hivyo naamuru kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio upande wa wengi huku Azimio ikiwa ndio upande wa walio wachache.
I have not received any further communication from Kenya Kwanza Coalition Minority party in the House. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House.
Wetangula amesema hawezi akatoa uamuzi wa ni muungano upi ulio na wabunge wengi bila kuangazia vigezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makubaliano ya baada ya uchaguzi baina ya vyama na miungano ya kisiasa. Katika uamuzi wake, Wetangula amesema mahakama haikuelezea hivyo kama inavyodai Azimio.
To the extent that I have not received any communication from the Azimio la Umoja
Mahakama Kuu haikutangaza chama chochote kama walio wengi ama walio wachache bungeni, na wala haikutangaza yeyote kama kiongozi wa wengi ama kiongozi wa wachache.
or the Kenya Kwanza Coalition leadership existing at the end of the last session.
Ni uamuzi uliozua hisia kali katika kikao cha bunge, huku kiranja walio wachache katika bunge hilo Millie Odhiambo akielezea kwamba Azimio watatii uamuzi wa spika kwa mujibu wa kifungu cha 87 sehemu ya pili cha kanuni za bunge, ila watachukua hatua ambazo hakuzibainisha kuhusiana na suala hilo.
I just wanted to say that in compliance with Standing Order number 87-2, I will not raise any issues regarding the communication that you have just given.
Kama Azimio, sisi ni wafuasi wa utawala wa kisheria. Kama wale wanaozingatia utawala wa sheria, nataka kuonesha kwamba kama Azimio hatukubaliani na uamuzi wako. Kama Azimio tutachukua hatua zaidi, na ninatambua kwa heshima uamuzi wako.
A very law-abiding.
Wabunge wa muungano wa Azimio wakiondoka bungeni kwa ghadhabu, huku akisisitiza kwamba Spika Wetangula amekiuka uamuzi wa mahakama.
Mzozo wa kule DRC, Patrick, unaendelea bado kutokota. Serikali yenyewe pamoja na wabunge wana maoni mseto, mataifa jirani yana maoni mseto, kuna mkanganyiko, kuna waasi nao pale wameshaingia mashariki mwa Kongo. Mambo bado ni mengi.
Hivyo wanaendelea wanaelekea kule Kivu Kusini sasa.
Aha. Basi sasa wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaitaka serikali ya Kinshasa kulipatia jeshi la taifa silaha na msaada unahitajika kurudisha nyuma wapiganaji wa M23. Kundi hilo linaendelea na mapigano katika jimbo la Kivu Kusini kama ulivyosema, na kujaribu hata kuingia kwenye mji mkuu wa Bukavu licha ya wito wa viongozi wa Afrika Mashariki na Kusini kusitisha mara moja mapigano. Basi Abdul Shakur Abud mwenzetu amezungumza na Claude Misare, mbunge wa Kivu Kusini katika bunge la taifa, na kumuuliza kwanza juu ya hali ya vita katika jimbo lake.
Hali kwa sasa inaendelea kutisha raia. Unajua kwamba kuna mazungumzo ambayo yamefanyika hapa juzi na watu wakawaza huenda kunaweza kuwa kimya kidogo, M23 kama vile government wanaweza kuweka silaha chini. Sasa hivi tunazungumza M23 inaendelea na mapambano. Leo wamekamata kama mingini mbili. Kama unafuatilia habari ya Kalehe, mambo yanaonekana kuzorota kwa siku ya leo.
Na kwa hivyo nyinyi huko Kinshasa mnasemaje bungeni na nchi kufuatia M23 kutoheshimu wito wa mataifa ya Afrika Mashariki na Kusini?
Sisi kama wabunge tunakuwa tunaomba serikali ifanye kile kenye inaweza, ipatie jeshi letu nguvu, ipatie wazalendo nguvu ili waweze kupambana na hao Wahuni wa M23, kwa sababu sisi tunasema M23, lakini vita ambavyo vinakuwa Kongo sio vita vya M23, tunapigana na Rwanda. Ukishangalia hata jeshi ambao wanapambana na government yetu, gisi wanaovaa, gisi wanakuwa na silaha nzito nzito, sio mambo ya M23, ni serikali ya Rwanda ndio tunapambana nayo.
Kwa hivyo kuna hatua yoyote wabunge mnaweza kufanya au kuhakikisha kwamba kuna usalama? Vipi mtaweza kushiriki au kuchangia katika kusimamisha vita?
Ndiyo sisi unajua kwamba ku niveau ya Assemblée Nationale kulikuwa convoqué session extraordinaire. Unajua wanabunge walikuwa likizoni, lakini wakawaitisha wakuje walete maoni yao, walete mawazo yao kuhusu kumaliza vita kwa nchi yetu. Wabunge walileta mawazo yao na wakaisukuma kwenye serikali ili iweze kuifanyia kazi, na huenda matunda yakaonekana kwa siku ambazo zinazokuja.
Aha, ni huyo ni Claude Misare, mbunge wa Kivu Kusini katika bunge la taifa DRC, akizungumza nasi kutoka Kinshasa.
Kamau, hatua ya rais wa Marekani kusitisha misaada yote ya kigeni ya Marekani imeanza kuwa na athari kubwa katika nchi nyingi za Afrika.
Naam. Kweli.
Mfano ni huko Malawi. Vyuo vikuu vya umma vya Malawi vimeamuru wanafunzi wote wanaofadhiliwa na USAID waondoke au watafute njia mbadala za kulipia ada iwapo wanataka kuendelea na masomo. Hatua hiyo ni kufuatia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada yote ya kigeni. Ripoti ya Lamek Masina kutoka kule Blantyre ya Malawi unaisoma hapa Harrison Kamau.
Serikali ya Malawi inajitahidi kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanaendelea masomo yao, lakini vyuo vimeonya kuwa haviwezi kumudu gharama hiyo bila usaidizi. Serikali ya Marekani kupitia shirika la kimataifa la maendeleo USAID kwa muda mrefu imekuwa ikifadhili masomo ya maelfu ya wanafunzi kwenye vyuo vya umma vya Malawi. Sasa kusitishwa kwa msaada huo kumeathiri vyuo vingi, kikiwemo kile cha kilimo na mali asilia cha Lilongwe, kile cha afya na sayansi cha Kamuzu pamoja na kile cha sayansi na teknolojia cha Malawi MUST. James Mfande ni meneja wa mawasiliano wa chuo kikuu cha MUST. Anasema kuwa kusitishwa kwa msaada wa Marekani kumeathiri miradi kadhaa iliyokuwa ikifadhiliwa na USAID kwenye chuo hicho.
And what it means now is that everything has been suspended.
Hali iliyopo sasa ni kwamba kila kitu kimesitishwa.
So if we are developing a curriculum, we can't proceed.
Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na kutengeneza mtaala, hatuwezi kuendelea na shughuli za nje ya shule, hatuwezi kuagiza bidhaa pia.
If we had some outreach activities, we can't proceed. If we are in the process of making some procurements, we can't proceed.
Mfade anasema kuwa athari kubwa kwa wanafunzi itashuhudiwa muhula ujao. Anasema kuwa kwa bahati nzuri ada ya muhula huu tayari imelipwa, lakini kwa mihula au miaka ijayo wanafunzi watalazimika kutafuta fedha kwingineko. Patience ya Mikani Chakwama, mwanafunzi anayefadhiliwa na USAID kwenye chuo kikuu cha MUST, ameambia VOA kwamba tayari ameathirika. Yeye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza na anasema kuwa kusitishwa kwa misaada ya kigeni kulitangazwa kabla wanafunzi kupokea fedha za matumizi ya kila siku.
It was really unexpected. We just started school, after a week getting the news.
Haikutarajiwa kamwe. Ni kama vile tulipokea taarifa hizo baada ya wiki moja tangu kurejea shuleni. Wakati huo hatukuwa na fedha na wala hatukuwa tumepokea za matumizi. Nilipata taarifa hizo wakati nikiwa darasani. Sikujua la kufanya kwa kuwa hilo pekee ndilo lilikuwa tumaini langu.
Chakwaya anasema kuwa kando na kulipiwa ada ya shule pamoja na makazi, USAID pia ilikuwa ikitoa fedha za chakula na huduma za internet kwenye simu zao. Anasema kuwa kwa sasa anatumia fedha za kukopeshwa na marafiki. Jessie Kabwila ni waziri wa masomo ya juu wa Malawi. Anasema kuwa kusitishwa kwa fedha hizo kunavunja moyo, lakini serikali inatafuta njia mbadala za kusaidia wanafunzi.
We've engaged local partnerships that is to see how they can help us.
Tunashauriana na wafadhili wa ndani waliopo kwenye sekta ya kibinafsi ili kuona namna ya kusaidiana.
We've also engaged our international, standing agreement with the Republic of Morocco.
Pia tunashauriana na washirika wa kimataifa. Kwa mfano, tuna mkataba na serikali ya Morocco.
We've also engaged the Czech Republic, and we'll be engaging others too.
Tumeshauriana pia na Jamhuri ya Czech pamoja na wengine.
Alexander Kude ni naibu mratibu wa shirikisho la wanafunzi la Jumuiya ya Madola. Ameambia VOA kwamba kusitishwa kwa misaada ya kigeni ya Marekani ni changamoto kwa mataifa yanayoendelea kuanza kuwekeza zaidi kwenye elimu na kupunguza utegemezi wa misaada ya kigeni. Anasema kuwa fedha zinazotumiwa na Marekani kufadhili USAID ni asilimia ndogo sana ya bajeti yake. Anasema ni wakati wa kujifunza kujisimamia wenyewe.
Utawala wa Trump unasema kuwa ulichukua hatua ya kusitisha msaada huo kwa siku 90 ili kuhakikisha kuwa fedha za USAID zinatumika kulingana na sera na maslahi ya Marekani. Sitisho hilo litaendelea hadi Aprili 20.